Jiwe TV, we shine together.
Amen.
Somo letu lenye ufupi linasema nyakati mbaya zilizoamriwa.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ni muhimu sana ukafahamu ya kwamba mwezi huu ni mwezi wa 10.
Amen.
Ni mwezi wa amri.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kuna nyakati zilizoamriwa.
Yes.
Nyakati nzuri.
Amen.
Zilizoamriwa.
Amina.
Zinazoambatana na matukio mazuri mazuri.
Amina.
Na zipo nyakati mbaya.
Yes.
Zilizoamriwa.
Amen.
Zinazoambatana na matukio mabaya.
Amina.
Mengine ni ya kutuhuzunisha.
Yes.
Mengine ni ya kutuacha ukiwa.
Amen.
Mengine ni ya kupungukiwa.
Amina.
Mengine ni kuanguka.
Amen.
Mengine ni kuondokewa na watu wa muhimu. Mengine ni kupoteza vitu vya muhimu.
Amen.
Katika maisha yetu.
Amina.
Na kama wewe ni mwana maombi, lazima uelewe nyakati hizi sio nzuri kwako.
Yes. Amen.
Na Mungu ni mwema sana.
Amina.
Yeye alisema halitawapata jambo lolote lililo baya au lililo nzuri.
Yes. Amen.
Bila kuwafunulia manabii wake.
Amina.
Sema amina ya uzito zaidi.
Amen.
Sema amina ya upekee zaidi.
Amen.
Amina yenye kuambatana na makofi itakusaidia.
Amina. Yes.
Sasa kipekee sana.
Amen.
Jioni hii tunataka kuzipindua nyakati mbaya zilizoamriwa kwenye maisha yetu.
zote Amen.
Hakuna jambo linalokukuta lisilopangwa.
Yes. Amen.
Liwe baya au zuri.
Yes.
Limepangwa.
Amina.
Hawaniitiki, nasema limepangwa.
Amen.
Hata watu wabaya wameandaliwa kwa ajili ya siku ya nini?
Ya ubaya. Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Mhubiri anasema kila jambo lina wakati wake.
Yes.
Na kila kusudi chini ya nini? Ya jua.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kila jambo baya linapotokea linakuwa limekusudia jambo lingine litokee mbele.
Amen.
Ni muhimu sana uwe macho.
Amina.
Kila linalotokea uliza mbeleni ni nini kimekusudiwa.
Amen.
Na Mungu ni mwaminifu, atakufunulia.
Amen.
Ongeza amina, itakuwa ni baraka tena nyingine. Kufatana na Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 na mstari wake wa 10
Yes.
mpaka wa 14.
Yes.
Liko jambo la kulitazama pale.
Amen.
La kutusaidia, tusome.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 kuanzia mstari wake wa 10 mpaka wa 14. Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake katika moto.
Ndio.
Wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya.
Atazamaye nini?
Nyakati mbaya.
Nyakati, kumbe kuna nyakati nini?
Mbaya.
Mbaya. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Hauelewi, amina yako bado iko ngumu sana.
Amina.
Bado haitoshi, ungepiga tena nyingine. Hakuna amina ambayo ya watu wanyonge namna hiyo. Hiyo bado haikubaliki, labda ungesema nyingine. Bado haina nguvu, ungeongeza bidii kidogo. Sema amina ya uwezo zaidi. Sema amina.
Amen.
Kitabu cha Amosi sura ile ya 3 na mstari wa 7 tusome.
Amosi sura ya 3 na mstari wake wa 7 nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Tazameni, nitawaamsha wapatoke mahali mlipowauza.
Tazameni, Amosi 3 na mstari wa 7.
Yes, nasoma kwa jina la Yesu. Hakika Bwana Mungu, hatafanya neno lolote
Ndiyo. Bwana Mwenyezi Mungu hawezi kufanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri
Yes. Yake.
yake.
Amen.
Kati ya vitu vinavyowasumbua watu majira haya ni matukio mabaya yanayowakuta bila taarifa.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Na inawalazimu kwenda kutazama wengine kwa waganga wa kienyeji, ya kwamba nyuma ya mabaya haya yanayotupata tunayoyapitia kuna mtu au kuna roho ya aina gani?
Yes. Amen. Amen. Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Na haukosei.
Hey.
Sema amina ya radi.
Amen.
Ambacho unaweza kukosea ni kwenda kutafuta habari kwa wapunga pepo.
Yes. Amina.
Ni kwenda kutafuta habari kwa waganga. Ni kwenda kutafuta habari kwa watu wenye pepo.
Yes. Amen.
Biblia inasema huwezi kwenda kuuliza habari za watu walio hai kwa watu waliokufa.
Yes. Haiwezekani. Yes.
Unaenda kutaka mambo, kupata taarifa za watu walio hai kwa kupitia watu waliokufa.
Amen. Yes.
Haiwezekani.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu sio bubu.
Amina.
Mungu wetu sio kipofu.
Hapana.
Mungu wetu sio kiziwi. Ni Mungu anasikia.
Hapana. Amen.
Ni Mungu anaona. Ni Mungu aliye hai.
Amen. Yes.
Sio maiti.
Hapana.
Ni Mungu anayetembea.
Amen.
Ni Mungu anayesema.
Yes.
Ukimuuliza atakujibu.
Amen.
Kati ya zile huduma tano alilozipa ambapo amelipa kanisa, huduma mojawapo ni huduma ya nabii.
Yes. Amen. Amina.
Na kila mtu aliyezaliwa na mwanamke ana hiyo huduma ndani yake.
Yes. Amina.
Kituo cha ndoto ni kituo cha kinabii.
Yes. Amen.
Cha mawasiliano baina ya Mungu na mwanadamu.
Amina. Yes.
Ndoto.
Yes.
Naye anasema, akiwepo nabii katikati yenu, nitajifunua kwake kwa ndoto, kwa maono, kwa ufunuo.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Lakini sio kama kwa mtumishi wangu Musa.
Amina.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Yes.
Kwake nitaongea uso kwa uso.
Amen.
Sura yangu ataiona.
Amina.
Kwa sababu sina jambo nitakalomficha.
Amen.
Kwa sababu yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Amina. Yes.
Kwa kukosa uaminifu, watu wengi Mungu ameshindwa kuwafunulia mambo endelevu ya siri yaliyojificha katika familia.
Amen. Amen.
Hawana stara.
Yes.
Hawana hekima ya Roho Mtakatifu.
Kabisa kabisa Amen.
Sema amina.
Amina.
Ya kujua namna ya kupambanua vitu.
Yes.
Namna ya kuyang'amua mafumbo ya Mungu.
Amen. Yes.
Kupitia ndoto.
Amen.
Ndoto mara nyingi huja kwa mafumbo.
Yes.
Na yanamhitaji mtu ambaye ana karama ya kuota.
Amen.
Na karama ya kutafsiri.
Amina.
Sasa kuna watu kadha wa kadha katika maandiko.
Yes.
Mungu aliwapa neema hiyo.
Amen.
Na waliposhindwa kuhendo hicho kipaji, wakawa waropokaji wa ndoto zao na taarifa zao.
Yes. Amen.
Ziliwatengenezea mazingira magumu sana.
Amina.
Wengine walitaka kuuawa wakina Yusufu.
Yes.
Na kati ya vitu vilifanya manabii wengi wa zamani wakachinjwa, ni mafunuo na ndoto walizokuwa wanazipata.
Amen. Amina.
Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa.
Yes.
Alikuwa nabii wa mwisho katika Agano la Kale.
Yes. Amen.
Kabla ya Kristo ambaye alikuja na huduma zote ngapi?
5. Yes.
Yohana alikuwa nabii wa mwisho aliyeweza kumtengenezea Kristo nafasi, amini, njia.
Amen. Yes. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Alikatwa kichwa kwa sababu tu ya kuelezea ndoto aliyoiota juu ya Herodia.
Yes. Amen. Amina. Yes.
Mke wa mfalme Herode, awara wa Herode.
Amen.
Alipoeleza ukweli, mwanamke ule akaficha ndani ya moyo wake.
Yes. Amen.
Siku ambapo mtoto wake alipoenda kumburudisha mfalme, mfalme akamwambia, omba lolote unalotaka, hata nusu ya ufalme nitakupa.
Yes. Lolote, Yes. Amen.
Akamfuata mama yake, kumbe alikuwa mchawi.
Amina.
Asema kuna mtu nina hasira naye, ni Yohana Mbatizaji.
Yes.
Ameniharibia mahusiano yangu.
Amen.
Kupitia ndoto zake za kinabii, kupitia ufunuo zake za kinabii.
Ndio.
Nenda kamwambie mfalme, ninataka kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Amina. Yes.
Sio ya kwamba ndoto alizokuwa naota ni mbaya.
Hapana.
Sio kwamba ni uongo.
Hapana.
Wala ni nabii wa uongo.
Hapana.
Aliyaota ya ukweli.
Amen.
Lakini akapeleka taarifa isivyostahili.
Amen.
Ikamtengenezea tatizo.
Yes.
Akakatwa kichwa.
Yes.
Yusufu alikuwa muota ndoto.
Amen.
Ndoto tu ndo zilizoibua hasira za ndugu zake.
Yes. Amen.
Wakataka kumuua.
Yes.
Mungu akaingilia kati.
Amen.
Kifo kikashindikana. Wakamuuza kwa Waismaelia.
Amina.
Akaenda kuwa mtumwa.
Yes.
Nini kimetokea? Ndoto.
Amina.
Taarifa.
Amen.
Ulimwengu unaendeshwa na taarifa.
Amen.
Na Mungu hupenda kuwapa watu taarifa.
Yes. Amen.
Kupitia ndoto juu ya mahali wametoka, mahali walipo, na ni wapi wanakoelekea.
Yes. Yes. Amen.
Manake ni nyakati zilizoamriwa.
Amen.
Kukueleza nyakati nzuri zilizoko mbele yako.
Yes.
Jinsi utakavyokuwa baadaye.
Amina.
Au ni kina nani wamejipanga kuvuruga nyakati hizo.
Amen.
Badala ya nyakati nzuri unakutana na nyakati mbaya.
Amina.
Anakupitishia kwenye ndoto.
Yes.
Unaanza kuwajua.
Yes.
Kuna ndoto unaziota.
Ndio.
Nyoka si nyoka.
Ndio.
Mbwa si mbwa. Simba sio simba.
Ndio.
Ndoto za kutisha.
Yes.
Ni marehemu tu ndio unakutana nao.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Ni mazishi tu ndio unayoyaota kwenye usingizi.
Amen.
Aliyekufa hujui.
Ndio.
Unabaki na huzuni.
Ndio.
Manake ndani ya ndoto zako, kuna watu wanataka kukatisha siku zenu za kuishi.
Yes. Amina.
Unapewa taarifa katika ndoto.
Yes.
Wanadamu wanaweza kubadili majira yaliyoamriwa.
Amen.
Mungu anataka uishi miaka 120.
Amen.
Lakini watesi wako wanataka kuzipunguza siku zako za kuishi.
Yes. Amina.
Miaka 30 wanataka kukuondoa.
Amen.
Miaka 40 wanataka kukuondoa.
Yes.
Na hiyo ni miaka ya ujana.
Amina.
Siku zote mtu yoyote anayekufa kabla ya umri wake wa ujana kupita, huyo mtu ni kafara.
Amen. Yes.
Ameenda kutumikishwa angali bado ana nguvu zake.
Amina.
Kwa sababu miaka 50, 60, huyo ni retire.
Ndio. Yes. Amen.
Kesha retire, hata kiserikali hawawezi kumtumia.
Amen.
Wanaamini nguvu zake zimeshaisha.
Amina.
Hawanielewi. Kwa hiyo akifa kuanzia hapo 60 kwenda hivi na mbele, wanaamini hana nguvu.
Yes. Yes.
Hana uwezo.
Yes.
Hawawezi kunufaika naye.
Amen.
Kama ana nyota basi inaelekea kuchakaa.
Amina.
Kama ana nguvu zinaelekea kuisha.
Yes.
Miaka 60 na kuendelea.
Amen. Yes.
Sema amina.
Amina.
Kutoka 60 kurudi hapa chini.
Yes.
Kristo mwenyewe alikufa miaka 30.
Amen.
Lakini kifo chake kilikuwa ni kafara.
Yes.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Amen.
Hata akamtoa mwanae wa pekee.
Yes.
Ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Yes. Amina.
Kwa hiyo miaka ile 30 alikuwa mtii hata mauti.
Amen. Yes. Yes.
Na mauti ya msalaba.
Amina.
Hakufa na kansa.
Hapana.
Hakufa na sukari.
Hapana.
Hakufa na ajali.
Hapana.
Alikufa kwa mateso makali.
Amen.
Na kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona.
Ndio. Sote Amen.
Kama kwa kafara ya mtu mmoja aitwaye Kristo, sisi sote tumepona.
Yes. Yes. Wote Amen.
Basi kwa kafara ya mtu anayekufa chini ya miaka 50, analeta maafa mengine katika familia.
Yes. Yes. Amen. Kabisa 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 kabisa.
Anaweza na ndoto nyingi, mara nyingi mnazoziota.
Amen.
Unamwota mtu usiku.
Yes.
Alafu baada ya muda fulani si mrefu sana, yule mtu akafa, akaugua au akafa kwa ghafla.
Hey. Amen. Yes.
Manake hata kama sio ndugu, lakini kuna jinsi ambavyo nyota yake inaweza kugusa vijana wote.
Amen. Amen.
Manake ikachukuliwa kafara watu wa huo msimu, hizo nyakati.
Yes.
Ambazo hizo nyakati ndo nyakati zao.
Amen.
Hawanielewi kitu ninachokisema. Manake huyu mtu aliyekufa, manake anagusa ule msimu au yale majira yako yaliyoamriwa na Mungu.
Ndio. Amen.
Hawanielewi sasa. Kwa hiyo akitikiswa popote, wanataka kumuua au kufanya chochote, lazima wewe upate taarifa.
Ndio. Yes.
Kwa sababu mnaishi kwenye ulimwengu mmoja.
Amen.
Na hizo nyakati zenu mlizo nazo za kuzaliwa, za umri unaofanana, ndio nyakati za kuinuliwa kwenu, kupenya kwenu, kufanikiwa kwenu.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Ndio maana mkifiwa na mwanafunzi, mkiwa darasani, si jambo la kufurahia kwa sababu mwenzako amekufa wewe umebaki.
Yes. Amen. Hapana.
Kuna kitu kimeondolewa kwenye huo msimu kwenye maisha yenu.
Amen.
Na mtasoma lakini hamtakuwa na performance nzuri ya maisha.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu kuna kafara imechukuliwa hapo shuleni.
Yes.
Ambayo kabla mjafika kuhitimisha shule yenu, Wamechukua mtu, wameua kabisa hiyo hali yenu ya mafanikio kwenye huo msimu.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Kwa hiyo majira yale mliokuwa mnayategemea, mtakuwa mnatembea na kurandaranda na vyeti tu mtaani.
Yes. Kabisa kabisa.
Lakini yale matokeo unayoyatazamia mazuri, huwezi kuyapata.
Ndio. Yes. Hakuna.
Kuna watu ambao wana followers wengi sana.
Amen.
Kufuatana na ndoto zao.
Amina.
Na wachawi hawachukui mtu ili mradi ni mtu.
Hapana.
Wanataka yule mtu ambaye ana uwezo wa kukokota maelfu ya watu wengi.
Yes. Amen.
Ndivyo maandiko yanavyosema.
Yes.
Yule joka
Yes.
alikokota theluthi ya nyota za mbinguni kwa mkia wake.
Amen. Amina.
Kwa mtu ambaye ana uwezo wa kukokota wengi, ndio shetani anamtaka.
Yes. Amen.
Kwa hiyo achukui kila mtu.
Hapana.
Inawezekana umebaki ni kwa sababu haugusi maisha ya watu wengine.
Ndio.
Ngoja nikueleze, kuna watu ambao wamezaliwa sio kwa ajili yao.
Amen.
Ni kwa ajili ya maisha ya watu wengine.
Amina.
Hawaelewi kitu ninachokisema. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Ndio. Amen.
Tumepewa mtoto mwanaume.
Yes.
Na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake.
Yes. Amina.
Nini? Maisha yake amezaliwa kwa ajili ya wengi.
Yes.
Kwa ajili yetu.
Amen.
Akichukuliwa huyo, sema amina.
Ndio. Amen.
Anaburuza maisha ya watu wengi.
Yes. Amina.
Watu wengi huwa wanamlaumu Petro.
Yes.
Kwa nini ilifika mahali akawa anamzuia Yesu kufa? Yesu alikuwa na ushawishi mkubwa sana.
Amina.
Akipita mahali akifanya muujiza mmoja, anakokota wamama, wazee, watu wote wanaanza kumfuata nyuma popote anapoelekea.
Yes. Amen. Yes.
Wewe unafikiri kwamba Mungu ni mzembe kiasi hicho?
Hapana.
Akitaka kugusa watu wengi, anamwokoa mtu ambaye ana nyota ya kugusa watu wengi.
Yes. Amen. Amina.
Ambaye akimsimamisha mahali, maelfu ya watu watamfuata.
Ndio. Amina.
Watamsikiliza.
Amen.
Na mtu huyo awe ni wewe kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Yes.
Hujaelewa. Kuna Watu ambao wanaolewa wala ndoa zao hazitikisi mahali.
Yes. Kabisa kabisa.
Haziwezi kujulikana hata kijiji cha pili.
Yes.
Lakini kuna mtu akipata ndoa, kila mtu anafurahia, kila mtu anaangalia, hata sio ndugu hata nani.
Yes. Amen.
Inavutia.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kuna watu wakifanya jambo, akipatwa na jambo ambalo ni baya, anakugusa unaumia hata kama sio ndugu yako.
Yes. Kabisa kabisa.
Kwa nini?
Kabisa.
Kuna kitu alicho nacho ambacho ni cha kugusa nini watu wengi.
kipo Amen.
Hata kama hajagusa watu wengi bado.
Yes. Amen.
Inawezekana kafungwa kwa namna fulani.
Ndio.
Lakini akiguswa na nyakati mbaya, zile nyakati zinakutoa machozi hata we mwenyewe.
Mbaya, Yes.
Labda amina yako ingekuwa kubwa, ingekuwa na msaada sana. Hebu soma mstari wa 14 ile Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18.
Sura ya 18 ya Kumbukumbu la Torati na mstari wa 14, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Maana mataifa haya utakaowamiliki, huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya, na kutazama bao.
Ndio. Ndio. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Kuna watu wamezishika nyakati nini?
Mbaya.
Mbaya. Wao wanafanya kazi kwenye hizo nyakati.
Yes.
Yaani wanaoperate vizuri zaidi wakiwa kwenye mambo mabaya.
Yes.
Wakiwa kwenye mambo mazuri ni watu dhaifu.
Amen.
Hawanielewi hawa watu. Ulishawahi kujiuliza wewe una nguvu sana upande upi?
Amen.
Kwa nini wakati wa kutenda dhambi una uhuru na nafasi kubwa zaidi kuliko wa kutenda mema?
Yes.
Sema amina ya radi popote pale ulipo. Ongeza amina ambayo ni nzito sana. Kuna watu wakikosea kidogo, watu wengi wanaumia.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Ndio maana inapaswa sana kulinda nafasi Mungu anayokupa.
Amen.
Ukiteleza, ukianguka, utaangusha wengi sana walioko nyuma yako.
Yes.
Na hilo ndio unalotakiwa kulifahamu.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Piga amina ya kishindo zaidi. Ongeza amina ya uwezo zaidi. Sasa jioni ya leo tunataka kufumua fumua mifumo yote ya watenda mabaya
Leo yote.
Hawanielewi, nasema hivi. Jioni ya leo nataka kufumua fumua mifumo ya watenda mabaya.
Amina.
Wale watu ambao wana nguvu zaidi na wana uhuru zaidi kwenye eneo la kutenda nini mabaya kuliko mazuri.
Yes. Amen. Yes. Amina. Yes.
Ni watu ambao wanajua kuzitumia nyakati walizo nazo.
Yes.
Akipanga kuja kukuibia, hata utamuona.
Hey. Yes.
Utakuja kushtuka alishaondoka na amekuacha una kitu.
Yes.
Na ulokole wako anakuchomoa.
Hey. Yes.
Anakuibia.
Yes.
Huyo mtu ana nguvu zaidi kwenye eneo la kufanya mabaya kuliko eneo la kufanya nini mema.
Amen. Yes.
Akiamua kukuua, hapati hukumu yoyote ya kuua.
Yes. Amen. Yes.
Na wakati wewe hata kuchinja kuku wewe ni muoga. Mpaka uite majirani.
Amen.
Kuna watu nikikusimamishia hapa ambao matukio ambao wameshayafanya huwezi kuamini kama ndio uliyekaa naye kwenye kiti hapa.
Yes. Amen.
We uko hapa unawaza mazuri, unafikiri watu wote ni wazuri.
Yes.
Lakini hapo yeye alipo,
Yes.
yani anaomba maombi upate mkojo uache pochi hiyo pale ulipo, au tumbo la kuharisha. Atapita na hiyo pochi kama vile mwenda wazimu. Yuko kanisani.
Yesu anasema moyo wangu hauwezi kushindana na wanadamu.
Amen.
Kwa sababu yeye mawazo yao ni mabaya toka ujana wao.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Waliokusudiwa na Mungu wokovu.
Yes.
Ni watu ambao wanapambana kutenda mema.
Amen.
Wakiteleza kidogo wanahuzunika mwezi mzima.
Amina.
Wanajisikia vibaya mwezi mzima.
Yes.
Ukishaona namna hiyo una roho wa Mungu ndani yako.
Amen.
Na ni rahisi sana kuacha mabaya na kujifunza kutenda nini?
Amen. Mema.
Sema amina ya radi.
Amina.
Piga amina ya kishindo.
Amen.
Ongeza amina ya nguvu zaidi. Hebu inua mikono, sema ee Yesu.
Ee Yesu, Nakuomba unisaidie.
nakuomba unisaidie. Niongezee nguvu.
Niongezee nguvu
katika eneo la kutenda mema.
La kutenda mema.
Nipunguzie nguvu.
Nipunguzie nguvu
katika eneo la kutenda mabaya.
La kutenda mabaya.
Katika ulimwengu wa roho, kuna maeneo mawili.
yes, Yes.
Ulimwengu wa roho katika eneo la giza.
Amen.
Na ulimwengu wa roho katika eneo la nini? La mwili.
Yes.
Amini, la nuru.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Katika eneo la giza, ni maeneo kabisa maalum.
yes, Amen.
Yaliyotengenezwa na shetani ya kukupa uhuru wa kufanya mabaya.
Amen.
Njia.
Yes.
Yesu ni njia.
Amen.
Na njia sio barabara ya Morogoro wala ya Tanga.
Hapana.
Njia ni roho.
Yes.
Ni katika roho.
Amen.
Mapito yako katika nini? Katika roho.
Yes.
Yesu ni njia na kweli na uzima.
Amina.
Njia ya kuelekea upotevuni ni pana.
ndio Pana sana. Yes.
Waiendeao ni wengi.
Amen.
Njia ya kwenda uzimani ni nyembamba.
Amen.
Nayo imesongwa Imesongwa songwa.
songwa. Amen.
Ya kwenda uzimani.
Yes.
Kwa hiyo uko ndani.
Yes.
Unasikia uhuru wa kufanya mabaya.
Yes.
Mkubwa zaidi. Na unatekeleza hizo misheni zako vizuri.
Yes.
Kuliko uhuru wa kutenda mazuri.
yes, Amen.
Ndani yako.
Yes.
Likitengenezwa tukio hapa la zinaa, na kuambia unaweza ukazini hata mbele za watu.
Yes.
Na hawaoni. Wewe unaendelea kushughulika.
Yes.
Mtu aliyekusudia kutenda mabaya, awe mwanamke awe mwanaume, ni Mungu aingilie kati, huwezi kumzuia.
Amen, yes, Amen.
Kwa sababu anaweza akakutoroka hata usiku wa manane, umemkumbatia, anakusubiri umekoroma, anakutoa mkono mmoja na mwingine, alafu anaenda kumuita Hamisi chumba cha pili. Na anakujua unavyokoromaga.
Anajua.
Ukishalala ni kama tafari.
Hapo hapo.
Ndio muda wake sasa.
Yes.
Na yeye anapanga michongo yake. Anasema Bwana, huyu jamaa we niachie mimi.
Yes.
Najua jinsi ya kushughulika naye.
Yes.
Anaweza akakurusha rusha kichura, anajua tu baada ya masaa mawili huko hoi.
Yes.
Anakuchomoka. Unakuja kushangaa una kichwa cha papai, ila una litoto lina kichwa la fenesi. Hasa litoto limetoka wapi?
Wapi?
Anakuambia ni design tu ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Lakini ukiangalia angalia kwa makini, mbona hili lina mwanya?
Yes.
Na Hamisi ndio mwenye mwanya, jirani yangu pale. Huyu mama mbona niko naye kila siku, katomokea wapi?
Yes.
Ulipolala baba. Hata Yesu anasema tulipolala usiku ndio adui alikuja kufanya nini? Kupandikiza magugu.
Amen.
Wanakuvizia tu ulipolala. Ruka juu, sema hakuna kulala.
Hakuna kulala.
Maandiko yanasema usipende usingizi.
Yes.
Usije ukawa maskini.
Amen.
Unapolala, one mistake.
Yo.
One Hata kama umegombana na wazungu, hilo jambo haliwezi kukupiga chenga.
go. Yes.
Sema amina.
Amen.
Kosa moja,
goli moja.
Goli Umepigwa magoli, hujapigwa?
moja.
Hujapigwa. Jifariji. Endelea kujipa moyo.
Yes.
Hebu shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Labda ungemsomea na Yesu atakubariki. Nyakati mbaya, zilizoamriwa, zinazolazimishwa kuleta matukio mabaya kwenye maisha yako.
Yes. Yes. Amen.
Bila wewe kufanya nini? Kujua.
Yes.
Labda ungeitika tena ingekusaidia. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya 28 na mstari wake wa 3.
Samueli 28 mstari wa 3 nasoma kwa jina.
Ni ndefu kidogo, naomba asome nani?
Yes.
Justus.
Samueli wa kwanza sura 28 na mstari wa 3 nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Basi Samueli alikuwa amefariki dunia.
Samueli alifariki dunia.
Nao Israeli wote walikuwa wamemwombeleza
Israeli wakamuomboleza
na kumzika huko Rama,
wakamzika Samueli mtu wa watu
ndani ya mji wake mwenyewe.
Alizikwa kwenye mji wake mwenyewe.
Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo utambuzi.
Na Sauli mfalme wa Israeli, aliyetawazwa na Samueli kwa kupakwa mafuta kuwa mfalme wa Israeli, alikuwa amewafutilia mbali wenye pepo wa utambuzi
Yes. Amen. na wachawi katika nchi.
Na wale wachawi katika nchi.
Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu.
Wale wenye pepo wa utambuzi manake ni wale wanaozitazama nyakati mbaya.
Yes.
Alikuwa amewafutilia mbali.
Amen.
Kwa sababu aliamini kwenye kipawa cha Samueli.
Amen.
Kwamba kama kuna jambo lolote baya, Samueli atatuambia.
Amen. Yes.
Kwa hiyo haina maana ya kuwaamini watu wenye mapepo.
Yes. Amen.
Kwa sababu wanatuharibia, wanatuvuruga kiimani.
Amina.
Wanalivuruga taifa.
Amen.
Akawakatilia nini?
Mbali.
Na mimi leo nataka kukuhakikishia baada ya ibada ya leo, wote wenye pepo ndani ya ukoo wenu, wa uchawi wanaocheza na kubadilisha nyakati ili ziwe mbaya kwenye maisha yako, Ruka juu, sema wafe kwa jina la Yesu.
Leo wote Amina, Ndio. Wafe kwa jina la Yesu.
Sema hey.
Hey.
Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Ehe.
Mstari wa 4.
Ndio.
Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu.
Ndio.
Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote. Nao wakapiga hema katika Gilboa.
Ndio.
Mstari wa 5. Basi walipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa.
Ndio.
Na moyo wake ukatetemeka sana.
Ehe.
Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto.
Ndio. Akaamua kumuuliza Mungu. Hakumjibu kwa ndoto wala kwa Urimu, wala kupitia manabii.
wala kwa Urimu, wala kwa manabii, Mstari wa 7.
Mungu akanyamaza. Inua mikono, sema Yesu, naomba usinyamazishe.
Yesu, naomba usinyamazishe
manabii kutamka jambo juu ya maisha yangu.
na manabii kutamka jambo Juu ya maisha yangu.
Sikilize vizuri sana.
Yes.
Unaweza kuwaona manabii wakubwa, lakini wasitamke neno juu yao.
Amen. Amina.
Mungu akakataa.
Yes.
Hata kama wanaona lakini wamekatazwa kusema.
Amen.
Ndivyo Mungu alivyofanya.
Yes.
Amemkasirikia Sauli.
Ndio.
Kwa hiyo haongei.
Yes.
Utatafuta ndoto, asemi.
Yes.
Maono, asemi.
Yes.
Ufunuo, asemi.
Hakuna.
Nini kimetokea?
Ndio.
Sauli alipakwa mafuta.
Amen.
Awe mkuu.
Yes.
Alikuwa hana ndoto za kuwa mfalme.
Amen.
Alikuwa hana vigezo.
Yes.
Hakusoma. Aliandaliwa kinabii.
Amina.
Akapakwa mafuta kinabii.
Yes.
Ndipo alipokuwa na mamlaka ya kuwa mfalme.
Amen.
Kuna watu ambao siku zote wakishapata wanachokitaka, Mungu si kitu kwao.
Yes. Amen.
Wala waliowasaidia kufika mahali walipofika, sio kitu tena kwenye maisha.
Yes. Amina. Amina.
Usiwe mtu wa namna hiyo.
Amina.
Jitahidi kuwa na moyo wa shukrani.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Mtu yoyote ambaye aliwahi kukusaidia, appreciate.
Amen. Yes.
Tambua tu mahali alikokutoa.
Yes. Amina.
Hasa kuna wengine ni mizimu ya kwao tu.
Kabisa kabisa kabisa.
Anasema Bwana amefanya njia pasipo na njia.
Oh oh.
Kwa huyu ni daraja tu.
Oh oh.
Daraja, kwa nini ukupita daraja la Kagera au daraja la Wami?
Hapo sasa. Yes.
Ukaenda kufanikiwa.
Amen.
Unataka kunitumia mi daraja kivipi?
Kivipi?
Kama mtu atakusaidia kwa elimu yake, ana gharama katika kuelimika kwake.
Amen. Amina.
Kama mtu atakusaidia kwa maombi yake, ana gharama ya kuacha dhambi.
Amen. Yes.
Ana gharama ya kufunga na kuomba.
Amen.
Ana gharama ya kukesha.
Yes.
Ana gharama ya kutembea na Mungu.
Amina.
Si watu wote wenye uwezo wa kufanya hiyo.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amen.
Usije ukalogwa ukaona ni kitu tu cha kawaida.
Yes.
Siku utakapomdharau aliyekuvusha, na Mungu aliyemtumia kukuvusha, naye anakaa pembeni.
Amen. Amen. Amina.
Anakaa pembeni.
Yes.
Anakaa pembeni.
Amen.
Ndicho kilichotokea kwa Sauli.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Biblia inasema kwenye ile sura ya Samueli wa kwanza sura ya 9, kuanzia mstari ule wa 15 pale.
Yes. Yes. Amen.
Utaona kitu cha ajabu sana.
Amina.
Samueli alikuwa nabii.
Yes. Amen.
Zamani waliitwa muonaji.
Yes.
Sauli punda wa baba yake wamepotea.
Amen. Yes.
Wamewatafuta kila mahali bila kuwapata.
Amen. Yes. Amen.
Ikawa lazimu wanafikiria kwenda kwa waganga. Ndipo mmoja wa kijakazi, mfanyakazi, alikuwa anamjua mtu wa Mungu.
Amen. Yes.
Ambao ukienda kwake unaweza kuzijua nyakati zote.
Amen.
Kupitia jicho la Mungu.
Amina.
Akamwambia tuachane na mambo ya waganga.
Amen.
Kuna mtu anaitwa Samueli. Twende kwake.
Amen.
Huyu ana uwezo wa kukuambia yaliyopo ndani ya moyo wako.
Amina.
Wakatafuta sadaka.
Yes.
Kwa sababu maandiko yasema usiwaendee wanabii kwa mikono nini? Mitupu.
Amen.
Wakaenda na kitu mkononi.
Amina.
Walipofika tu, kumbe Mungu alishamtokea Samueli.
Ndio, Amen.
Akamwambia kuna mtu namleta kwako.
Yes.
Na hata kinachomleta ni shida wa punda wa baba yake kupotea.
Amen.
Atakapofika mwambie punda wa baba yako waliopotea wameshapatikana.
Amen.
Lakini wewe umeandaliwa nafasi ya ufalme.
Yes. Amen.
Ukawe mkuu, nitakutia mafuta ili ukawe mkuu juu ya watu wake wa Israeli.
Yes. Amen. Amina.
Kilichompeleka Sauli kwa Samueli ni nyakati mbaya za kupotelewa na punda.
Amen. Yes.
Ngeukia jirani muulize ni nyakati gani zimekuleta hapa?
Ni nyakati gani zimekuleta hapa?
Hizo ni nyakati mbaya zilizoamriwa na nani? Na shetani.
Amen.
Kimatukio, unaanza kujigundua una magonjwa mabaya.
Yes.
Umeyapataje ujui?
Yes.
Unaanza kujigundua una hali mbaya ya kiuchumi.
Amen.
Umepataje ujui?
Yes.
Hizo nyakati ulizo nazo ndizo zilizokusukuma kutafuta uso wa Mungu.
Ndio. Amen. Hapa.
Kati ya vitu ambavyo usisahau ni wakati nyakati zinapobadilika.
Hey. Amen. Amina.
Ulikuwa unapitia mabaya, sasa una enjoy.
Ndio.
Ulikuwa na ndoto mbaya, sasa uoti tena.
Hey.
Ulikuwa unaumwa, sasa umepona.
Yes.
Ulikuwa una mazingira magumu, sasa mazingira yako yamebadilika.
Amen.
Ulikuwa na nyakati mbaya za kifedha, za kiuchumi, lakini sasa Mungu amezigeuza.
Ndio. Amen.
Unapita kwenye nyakati nzuri za kifedha.
Ndio.
Usizisahau nyakati zilizokuleta.
Sante Baba kwa neno. Amen. Hallelujah.
Sema amina ya radi.
Amen.
Piga amina ya kishindo.
Amen.
Ongeza amina ya kishindo.
Amina.
Nyakati mbaya za Sauli na baba yake za kupotelewa na punda.
Yes.
Punda walikuwa wa thamani sana kipindi hicho.
Amen.
Walikuwa na gharama sana ukimuuza mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni mali ya thamani sana.
Yes. Amen.
Iliwatesa, wanazunguka usiku na mchana bila kupata.
Amina.
Wamefika kwa nabii, akamwambia upako nilionao umeshawarudisha nini punda wa baba yako, sasa hivi wako nyumbani.
Yes. Upako.
Ondoa wasiwasi kabisa kuhusu wale punda.
Ah, yes.
Wamepatikana.
Amen.
Na mimi nataka nikuhakikishie umekuja na nyakati mbaya, na chochote ulichokuwa unakitafuta umeshakipata, sasa kimekuwa chako.
Hapa. Ndio. Amina.
Kama ni uponyaji chukua kwa jina la Yesu.
Pokea.
Kama ni baraka pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ni mume sahihi pokea kwa jina la Yesu.
Pokea.
Kama ni mke sahihi pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea. Yes.
Lakini baada ya kupata kwako,
Yes. Amen. Yes.
usije ukasahau kwamba hizo nyakati ndizo zilizokutanisha na Yesu.
Amen.
Yesu anasema mwenye afya hamuhitaji daktari ila aliye mgonjwa.
Yes. Amen.
Sikuja kwa ajili ya watakatifu, nimekuja kwa ajili ya wenye nini?
Hapana.
Dhambi.
Yes.
Walioko kwenye nyakati mbaya.
Amen.
Ndio walionileta.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Na naamuru Yesu akuguse kwenye nyakati unazopitia.
Amen.
Akuondolee nyakati mbaya zinazokukabili.
Amina.
Na yaondoe matukio mabaya yaliyotengenezwa kwa ajili yako.
Yote Amina.
Hebu ruka juu, sema ondoka.
Ondoka.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Kwa jina la nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Daudi anasema watenda mabaya waliponikaribia, walijikwaa, wakaanguka chini.
Amen. Yes. Amen.
Nini? Nyakati zimebadilika.
Amina.
Watu wanakujia wakifikiri nyakati ni zile zile, wanakuta tayari umeshaongezewa nguvu, umeshapewa mamlaka, umeshapewa kibali, umeshapewa uwezo, na Mungu wa mbinguni yuko upande wako.
Hey. Tayari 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 tayari,
Hiyo vita wataiweza, wataiweza,
hawatoiweza. Ayayayayayayayaya, ungempa Bwana dhabihu ya makofi na vigelegele.
Biblia inasema washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Ndio Amina.
Sema hey, wapondwe, wafe kabisa kwa jina la nani?
Hey, wapondwe, kabisa kabisa, Ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Kwa jina la nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai.
Hujaelewa?
Yes.
Lazima uelewe.
Amen.
Mungu Akamsaidia.
Amen.
Nyakati mbaya zikafanya nini? Zikaondolewa.
Yes.
Baada tu ya nyakati mbaya kuondolewa, Sauli akapakwa mafuta.
Amen. Yes.
Akatumwa na Mungu.
Amen.
Asema wakati ulipokuja na shida, nimekusaidia.
Yes. Amen.
Na mimi Mungu nina shida.
Amen.
Nataka nikutume.
Amina.
Hapo ndipo watu huwa wanapata shida na waelewi.
Yes. Yes.
Unapokuja kanisani, una ajenda yako ya siri iliyokuleta.
Amen.
Alafu unakuta Mungu naye ana ajenda yake Hapo ndio mahali panakuwa na ushindani usiokuwa wa kawaida.
ya kwake. Hapo hapo hapo
Unakuja kanisani, umekuja kupona, unakutana na ujenzi wa kanisa.
Hapo sasa
Mungu anasema tujenge, kila mtu achukue kadi, kila mtu asema hapana.
Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Sasa mimi nimekuja na shida, alafu sasa wanataka kuniingiza tena kwenye mambo yao ya ujenzi, badala washughulikie. Nisikilize vizuri.
Yes.
Kuna uponyaji wa maelekezo.
Amen.
Kama mkikubali na kutii, ndipo mtakapokula mema mema ya nchi.
Yes. Amen. Ya nchi. Amen.
Hujaelewa?
Yes.
Ni maelekezo ya uponyaji wa amri.
Amen.
Hii unaenda kwa Yesu ukiwa na shida, naye anakutuma.
Ndio. Yes.
Kipofu alienda kwa Yesu, ana tatizo la kuona.
Amen. Amina.
Yesu akatema mate chini, akakoroga tope, akampaka.
Tope. Yes.
Alafu akamtuma. Wenye ukoma walikuwa 10.
Yes. Amen.
Walienda kwake wapone.
Amen.
Maandiko yanasema akawatuma wakajioneshe kwa makuhani.
Amina.
Hakuwaombea.
Amen.
Hakuwagusa.
Hapana.
Hakuwapa maji ya upako.
Hapana.
Wala mafuta ya upako.
Hapana.
Aliwarudisha, nendeni mkajioneshe kwa nini?
Makuhani.
Kwa makuhani.
Yes.
Biblia inasema walipokuwa wanaenda, wakatakasika wakiwa njiani.
Ndio, Yes.
Wewe unakuja na ajenda yako, alafu Mungu anakutuma
ya kwake.
Ni kama uponyaji wa nani?
Yes.
Wa Naamani.
Yes.
Ameenda awekewe mikono.
Amen.
Fata nafasi yake ya ukiongozi mkubwa.
Amina.
Alizani akifika kwa Elisha, Elisha atatoka ndani ya chumba chake cha maombi.
Yes. Amen.
Apapase papase majeraha yake.
Yes.
Amsaidie aweze kupona.
Ndio.
Lakini Elisha akatuma watu, nenda kamwambieni akajichovye kwenye mto Yordani mara 7.
Yes. Amina.
Haikuwa kazi ndogo.
Amen.
Ilikuwa kazi kubwa.
Kabisa kabisa kabisa.
Kulikuwa ushindani ambao sio wa kawaida. Huyu jamaa ananidharau namna hii, hajui mimi ni kiongozi.
Amen.
Hajasikia magari ving'ora vinanifuata kila mahali. Nilizani anatoka. Washauri wakamwambia, je, angekwambia jambo kubwa zaidi ya hilo usingelifanya?
Yes. Amina.
Sema amina.
Amen.
Mbona amekupa kazi ndogo tu kwenda kujichovya?
Yes.
Akakurupuka.
Yes.
Abana na Bafari.
Yes.
Ni mito yote ya Dameski. Ni mizuri na ina maji safi.
Amen. Ndio.
Kwa nini asinitume kwenye hiyo mito?
Ndio.
Ananituma kwenye ule mto mchafu Nataka nikwambie, Mungu atakulazimisha kwenda mahali usipopataka.
Yordani. Yes. Yes.
Kwa sababu Mungu hapangiwi.
Amen. Amina.
Kati ya vitu usikosee ni kumpangia Mungu cha kufanya.
Asante Baba kwa neno.
Lazima ikifika mahali uruhusu mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimizwe kwenye maisha yako.
Amen. Yes.
Hebu ongeza amina ya radi.
Amen.
Ungepiga ya kishindo zaidi.
Amina.
Alipotii tu kujichovya mara 7.
Ndio. Yes.
Mara ya 7.
Yes.
Ngozi yake ikapona pale pale.
Amen.
Asema sasa hapa ni sawa sawa kabisa.
Amina.
Hapa Bwana, mimi kuanzia leo sintaenda kwa waganga, sintaenda kwa miungu, wala sintaitolea sadaka.
Yes.
Hii sadaka yangu sasa naipeleka kwa Elisha.
Yes.
Elisha akasema siitaki.
Amen.
Mwambie aondoke na sadaka yake.
Amina.
Akatoe mahali anakopataka.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Ongeza amina tena.
Amen.
Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu akikudharau.
Amen.
Amemdharau na Mungu wako uliyembeba.
Kabisa kabisa kabisa.
Yesu asema Anayewakataa ninyi amenikataa mimi.
Yes. Amina.
Atakayewapokea ninyi amenipokea na mimi.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Piga amina ya kishindo.
Amen.
Elisha hakutaka kumdharaulisha Mungu wake.
Yes.
Kwa sababu mamlaka yake iko juu. Hata kwamba Naamani alikuwa mkuu wa majeshi.
Yes.
Lakini Mungu wetu ndiye Bwana wa majeshi yote ulimwenguni.
Yes. Amen. Amen.
Amiri jeshi mkuu. Anaamuru majeshi yasiyoonekana na yanayoonekana.
Amen.
Naamuru leo aachie jeshi lake la malaika wema.
Leo. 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 Yes.
Waje kwenye maisha yako.
Leo.
Wabadilishe maisha yako.
Badilisha.
Kwa kuziamuru nyakati mbaya ziondoke kwenye maisha yako.
Ndio. Leo leo.
Na wewe uanze kuziona nyakati zilizo nzuri kwenye maisha yako.
Amen.
Hujanielewa?
Yes.
Cheki ugomvi wake Sauli na Mungu ulipotokea.
Amen.
Yeye Mungu alitekeleza la kwake, punda wakapatikana.
Yes.
Akamtawaza akapata madaraka.
Amen.
Akaanza kumtuma. Wakati Israeli wanatoka Misri kwenda Kanaani.
Amen.
Kuna kabila moja la Amaleki.
Yes.
Liliibuka njiani.
Amina.
Lilipigana na Waisraeli na kuwasumbua.
Amen.
Likaua baadhi ya Waisraeli.
Amina.
Mungu akasema jambo hilo liliniumiza na niliweka moyoni mwangu.
Amina.
Na nilijiwekea nyakati hizi ya kwamba wewe Sauli nimekupaka mafuta.
Yes. Ndio.
Uende ukanilipie kisasi changu kwa hawa watu Na ukifika, kangamiza wote, usiache mwenye mimba wala usiache mjukuu.
Amen. wote. Yes. Amen. Amen.
Wala usiache bibi wala babu.
Amen.
Wote chinja.
Wote.
Kuna nyakati kwenye maisha yako.
Amen.
Utakuwa unaondokewa na watu ambao uliwategemea.
Yes.
Na ngoja nikueleze, shetani hatumii watu wanyonge wala wadhaifu.
Amen.
Wale unaowategemea ndio ambao anaweza kuwatumia kukumaliza. Na Mungu akikusudia kutimiza hasira yake kwao, usiogope.
Ndio. Amen.
Mpe nafasi awashughulikie.
Amen.
Kwa sababu kesho yako ni bora kuliko leo yako unayoipitia.
Amina.
Inawezekana umekata tamaa, lakini kesho Mungu amekusudia kukuinua.
Yes. Amen.
Na bila kuwaondoa hawa watu, huwezi kufanikiwa.
Yes. Amen.
Isaya nabii alisema katika mwaka alipokufa mfalme Uzia, ndipo nilipomuona Bwana.
Ndio. Amen. Amina.
Kuna watu lazima waondoke ili uyaone mambo ambayo hujawahi kuyaona kwenye maisha.
Amina.
Hujaelewa? Kristo alipozaliwa aliinuka Herode.
Amen.
Akataka kumuua Kristo.
Yes. Yes.
Mungu akatumia gharama kumwamsha Yusufu na Mariamu.
Amen. Yes.
Usiku wa manane.
Amina.
Wamtoroshe mtoto kwenda Misri.
Yes. Amen.
Kwa sababu kuna mtu anamtafuta kumuua.
Amina.
Walipoondoka usiku ule, Mungu akarudi kufanya kazi.
Ndio. Amen.
Akaja kumshughulikia ambaye anamnyima mtoto uhuru wa kukua na kutimiza makusudi yake.
Yes. Amen. Amina.
Maandiko yanasema akarudi usiku Misri.
Ndio.
Akamwambia Yusufu, mchukue mkeo sasa, mchukue na mtoto sasa.
Ndio.
Kwa sababu aliyemtafuta mtoto kumuua ameshakata moto.
Ndio. Yes.
Na mimi nataka kutangaza majira haya, waliokuwa wanakutafuta wakumalize wameisha, hawapo tena, Na wale wa Misri unaowaona leo utawaona tena.
hawapo. Hallelujah.
Yoyote anayetumika kukuletea kikwazo, ang'olewe mbele yako, akupishe uiendee kesho yako.
yoyote Katia.
Kuna watu wasipoondoka huwezi kufanikiwa.
Yes.
Warisha hapa kutoka kwa Mungu.
Yes.
Kwamba huwezi kufanikiwa.
Yes.
Kama wanaishi.
Amen.
Siku watakapokufa, ndio mpenyo wako utapatikana.
Yes. Amen.
Na mimi nasema kufa na wafe katika jina la Yesu.
Wafe. Amen.
Maadamu waliapa kwa viapo, ya kwamba ili wewe ufanikiwe labda wawe wamekufa.
Ndio. Yes. Hey.
Na mimi nasema hivi, naweka muhuri pale pale kwa maneno ya kinywa chao wamenaswa.
Pale pale, Yale yale.
Ruka juu, sema wafe kama walivyosema.
Wafe kama walivyosema.
Sema hey.
Hey.
Hujaelewa.
Yes.
Kuna watu wameapa vibaya, wanasema kuliko wewe ufanikiwe ni bora wao wafe.
Ndio.
Yaani wakiwa hai hakuna utakachopata, hakuna utakakoenda, hakuna kitakachofanikiwa.
Ndio. Ndio.
Na mimi nasema kwa maneno yale yale walioyatamka, ninayawekea muhuri, lisibadilike jambo.
Yale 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 yale, papa Mina.
Kama ilivyo amri ya Wamedi na Uajemi, ndivyo itakavyokuwa kwao.
Ndio. Yes.
Maadamu wameapa, ifanyike, walipwe vile vile.
Ndio. Vile vile.
Kikombe walichokuchanganyishia na wao wachanganyishiwe kile kile.
Ndio. Kile kile.
Hebu ruka juu, sema Yesu nakuomba nisaidie.
Yesu nakuomba nisaidie.
Wote walio hapa kuniangamiza, wapigwe walipwe sawasawa na kiapo chao, yale walioyatamka yawapate vile vile, Kwa damu ya nani wewe?
Wote walio hapa kuniangamiza, wapigwe walipwe sawasawa na kiapo chao, yale walioyatamka yawapate vile vile, na Yesu Kristo wa Nazareti, na Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la nani wewe? Kama ni kifo walitamka, waliingia kwenye mijadala, mijadala ya kifo, nasema wanastahili kufa hivyo hivyo, wanastahili kukata moto hivyo hivyo, sawa sawa na mikataba yao, sawa sawa na maagano yao.
Ndio. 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 Hivyo hivyo, kufa ndio. Ndio.
Ruka, sema wafe,
Wafe, wafe.
sema wafe, Hey!
Ehe. Yes.
Lazima walipwe kama walivyotamka.
Amen.
Hey, jinsi walivyosema ndivyo itakavyokuwa.
Ndio. Amina.
Jinsi walivyoapa ndivyo watakavyofanyiwa.
Ndio.
Na naamuru lisibadilike neno.
Yes. Ndio.
Yaani wameapa, lakini kufanikiwa lazima ufanikiwe, kupata lazima upate, kuinuka lazima uinuke, na wao kufa ni lazima wafe.
Yes. Lazima. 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 Lazima, lazima, lazima.
Wewe unanichezea, ruka juu, sema lazima waende,
Lazima waende.
Wewe ruka juu, sema kama ni moto lazima wakate,
Kama ni moto lazima wakate.
Hebu tusaidie, rusha kombora kadhaa.
Ndio.
Hebu sema na watupia kombora kadhaa ndani ya ukoo, waende kabisa, wanipishe kabisa, waniachie kabisa, waniondokee kabisa, mimi na nyumba yangu, waniachie kabisa, mimi na familia yangu, waniachie kabisa, mimi na ukoo wangu, waniachie kabisa, mimi na kizazi changu, Haya, rusha kombora za moto popote pale ulipo, wasukumie yale waliosema, yawapatie, yapafanyike vile vile, Sio kwa kosa lako, ni kosa lao wenyewe, Walijiapisha wenyewe ya kwamba kuliko ufanikiwe ni bora wafe.
Na watupia kombora kadhaa ndani ya ukoo, waende kabisa, wanipishe kabisa, waniachie kabisa, waniondokee kabisa, mimi na nyumba yangu, waniachie kabisa, mimi na familia yangu, waniachie kabisa, mimi na ukoo wangu, waniachie kabisa, mimi na kizazi changu. Rusha sasa, rusha. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Na mimi nasema itokee hivyo hivyo, lisibadilike lolote.
Hivyo hivyo, Ndio.
Kama ni kifo na kitokee, kama ni kifo na kitokee, kama ni kifo na kitokee, kama ni kifo na kifanyike.
Ndio. Yes. Sasa hivi. Ndio.
Wewe ruka juu, sema na warudishia mabaya walionipangia, yale walioyasema, yawatokee vile vile, yawafanyikie vile vile, yawatendekee vile vile, Endelea kuomba, fungua kinywa chako.
Na warudishia mabaya walionipangia, yale walioyasema, yawatokee vile vile, yawafanyikie vile vile, yawatendekee vile vile. Ndio, kwa jina lako Bwana Yesu, Mungu mwenye mamlaka, nawarushia sasa makombora ya moto kutoka madhabahuni, nawarushia, nawarushia, nawarushia makombora ya moto, washa, washa, lipuka, lipua, ndio, ndio, washa, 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 mikono juu, tuko juu, tuko juu, tuko juu, ndio, washa, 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 washa,
Ndio. Narusha, ndio. Narusha kombora. Haya, rusha, ndio. Narusha kombora. Nawageusia yale mabaya waliyosema yawapate vile vile waliosema. Rudisha, ndio. Narudishia kombora cha moto, narudisha yale mabaya waliopanga yawapate kama vile walivyosema. Rusha, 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 rusha. Haya, rusha juu, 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 rusha,
tuko juu, tuko juu, Ndio, rusha ndio. Tuma, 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 tuma. Narusha ndio. Narushia kombora za moto. Rusha wewe. Rusha ndio. Waka. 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 Waka.
Kwa jina la Yesu.
Ndio. Waka ndio. Rusha wewe. Nyanyua juu mikono. Haya, weka juu mikono. Weka juu kwa juu, juu kwa juu, juu kwa juu. Rusha, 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 rusha. Washa, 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 washa. Ninawasha ndio. Natuma kombora za moto kijijini. Natuma kombora za moto. Napiga. Washa wewe. Washa ndio. Washa. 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 Washa.
Washa, washa, washa. Hapana.
Washa, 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 washa. Washa wewe. Na washa ndio. Na washia. Kombora za moto. Wale ambao walipanga mabaya. Yesu yawapate kama vile walivyosema viapo vyao. Nawageuzia, nawageuzia. Pokeeni viapo vyenu, vile viapo vya kufa. Pokeeni, pokeeni. Geuza, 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 geuza. Wageuzie, wageuzie, wageuzie. Nyanyua juu mikono wewe. Hapana, weka juu mikono. Geuza, geuza, geuza. Ninageuza yale mabaya waliotuma upande wangu. Yesu nageuza, geuza, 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 geuza,
Geuza, geuza, geuza, geuza, geuza. Hapana kule
Wageuzie, wageuzie, wageuzie wewe.
Geuza taratibu.
Geuza juu, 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 juu.
Sasa.
Geuza juu kwa juu. Juu kwa juu. Juu kwa juu. Nageuza ndio. Nageuzia yale mabaya waliopanga. Yesu nageuzia vile viapo walivyoapa.
Yesu
Sema Yesu.
Yesu.
Nakuomba nisaidie.
Nakuomba nisaidie.
Unaangalia Jehovah Jireh TV. We shine together.